Yafuatayo ni mambo ambayo utaweza kufanya ili marafiki zako ambao upo nao wasizuie malengo yako. Marafiki zako ambao unao wasizuie malengo yako. Kumbuka kwamba katika ulimwengu huu wewe una marafiki wengi sana. Kuna wengine ambao unawajua kabisa wanachochea hatima yako, wanakufanya uweze kusonga mbele kwenye malengo yako, ila kuna baadhi ya marafiki ambao upo nao wanakupotezea tu muda, wakikupigia simu wanaongea mambo ambayo hata hayaendani na malengo yako. Kwa hiyo wanakupotezea muda tu, badala ya kuwa ni mtu ambaye unafikiria malengo yako, unajikuta tu unawafurahisha wao, wakikupigia simu unapoteza muda. Kwa hiyo sasa, mambo gani ambayo yatakusaidia wewe ili sasa marafiki zako hawa wasizuie malengo yako? Ni lazima, jambo la kwanza kabisa, fanya tathmini. Fanya tathmini ambayo inaitwa ni friendship audit. Fanya tathmini ambayo ni friendship audit and adjustment. Kwa hiyo, kwa kufanya tathmini kutakusaidia wewe kuweza kujua njia sahihi ambayo itakusaidia wewe kuweza kupunguza baadhi ya marafiki ambao upo nao. Wengine wanaathiri maisha yako. Kwa hiyo sasa, njia nzuri ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwazuia wale marafiki ambao wanafanya malengo yako yasiweze kusonga mbele ni njia ambayo itakufanya wewe uweze kupunguza baadhi ya marafiki ambao upo nao. Kwa hiyo kwa kupunguza kuwa na mawasiliano nao, lakini pia kwa namna nyingine ambayo wewe unaona kabisa itakuwa vizuri. Lakini pia kuna wengine kama upo nao karibu, unaishi nao, au labda pengine ni majirani zako, utaweza tu kupunguza tu hata kwenda kwao, kuwasiliana nao, au kupunguza mambo mengine ambayo yanawafanya nyinyi muwe kwa pamoja, muunganike pamoja. Kwa sababu kuna baadhi ya marafiki ambao ukiambatana nao unajikuta na wewe unakuwa kama wao. Unajikuta kuna tabia ambazo wanazo na wewe unajikuta unafanya kama wao. Unajikuta unafanya tabia zile zile ambazo wao wanazo. Kuna huu msemo unasema kwamba nioneshe rafiki yako nikujue wewe, nijue tabia zako. Kwa hiyo sasa ni lazima uweze kuwajua marafiki ambao watakuwa ni waadilifu, ni wajasiri, lakini pia ni wale ambao wanakuwa na haki, wanafuata haki, lakini pia wale ambao wanajua malengo yako na watakusaidia. Lakini pia sio kila mtu ambaye utaweza kumwambia maono yako na malengo yako ni yepi. Malengo yako na maono yako wewe utakuwa naye wewe mwenyewe. Hautakuwa unamwambia kila mtu. Utakuwa naye wewe mwenyewe, kwa sababu kuna mtu mwingine ukimwambia, wengine wana nia zao mbaya. Kwa hiyo anaweza kaamua chochote kile kikaweza kukudhuru usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Au mwingine ukishamwambia atakuwa ana wivu. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa utajikuta unatangatanga ukijaribu kufanya chochote ili uweze kufika kwenye malengo yako, haufanikiwi kwa sababu tayari umeshatoa siri yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uwe msiri kwenye maono ambayo unayo, unataka baadaye kuwa mtu fulani, unataka kuyafanya baadaye, kuwa msiri tu, yatunze, yaandike pembeni, lakini pia ukishaandika endelea kuyaombea, endelea kumwomba Mungu. Jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba onesha mambo ambayo kwako ni ya muhimu. Yaani mambo ambayo yanakudefine wewe ni nani. Kwa hiyo mambo haya yanakuonesha wewe kwa maana kwamba ni mtu ambaye utakuwa mtu wa kipekee, yaani utakuwa tofauti na wengine, lakini pia utakuwa tofauti na marafiki zako ambao siku zote wapo pamoja na wewe. Utakuwa unajijengea wewe mwenyewe kuwa mwadilifu, kuwa na bidii, ujasiri, lakini pia kuwa ni mtu ambaye unatafuta haki na unafanya mambo mazuri, lakini pia kwenye hiyo huduma au kwenye malengo yako unakuwa unayafanyia uzoefu, unayafanyia practice, unakuwa ni mtu ambaye unafanya uzoefu wa mara kwa mara ili uweze kupata maarifa zaidi. Lakini pia orodhesha mambo yanayochangia maono yako Kufika mbali. Kwa hiyo ukishaorodhesha mambo haya utakuwa unaendelea kuyafanyia kazi. Lakini pia mwisho wa siku itabidi sasa uorodheshe baadhi ya mambo ambayo yanakufanya wewe uweze kukwama, yani usifike pale ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo ukishajua mambo haya basi utapunguza baadhi ya hayo mambo au utayaacha kabisa. Mwisho wa siku sasa utaendelea kuyafuatilia na kuyachunguza yale mambo ambayo unaona kabisa haya yatakusaidia katika kufikia malengo yako. Lakini pia angalia rafiki mmoja mmoja, ni kwa kiwango gani anakidhi vigezo ambavyo ulivyojiwekea wewe katika malengo yako. Kwa hiyo ukishachunguza rafiki huyu anakidhi vigezo, rafiki huyu hakidhi vigezo, kwa hiyo utajua kwamba marafiki hawa ni wa muhimu na ni marafiki gani ambao sio wa muhimu sana katika maisha yako. Yafuatayo ni mambo ambayo unaweza ukayafanya ili sasa kuweza kutimiza malengo yako. Jambo la kwanza kabisa, anzisha urafiki mpya, kwa maana kwamba ni new association. Labda kama unaona kabisa kuna baadhi ya marafiki ambao unao hawakidhi vigezo, kwa hiyo sasa unaweza ukaanzisha marafiki wengine ambao unaona kabisa hawa watakusaidia kuweza kufikisha vile vigezo ambavyo wewe unatamani kuvifika katika malengo yako na katika maisha yako. Kwa hiyo hii sio kwa nia mbaya, hautagombana nao wala hautakuwa na namna nyingine ambayo itawafanya wao wajisikie vibaya. Wewe utakuwa na namna nyingine ambayo utaweza kuwasiliana nao kwa namna tofauti kabisa, kwa sababu hata wewe mwenyewe unajua mbinu tofauti tofauti ambazo zitakufanya wewe uweze kupunguza hata mawasiliano kwa hawa watu ambao unaona kabisa sio wa muhimu sana katika maono yako. Lakini pia jambo lingine ni kwamba panua urafiki na watu fulani ambao unaona kabisa hawa watakusaidia katika ndoto yako. Unaweza ukapanua urafiki kwa baadhi ya watu ambao unaona wapo vizuri, unaona kabisa wamefika mbali. Kwa hiyo ukiwa nao hawa watakusaidia, watakufundisha, watakuelekeza, lakini pia ukiwa nao hawa watakufanya na wewe angalau upate chochote kwa kupitia wao na wewe ufike mbali. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unatafuta maarifa mbalimbali kwa kupitia hawa marafiki, kwa kupitia watu ambao unaona kabisa hawa watakusaidia kwa baadhi ya mambo kadhaa katika malengo yako. Lakini jambo lingine ni kwamba punguza uhusiano na baadhi ya watu ambao unakuwa unachati nao, unaona kabisa hawa hawana umuhimu sana katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukapunguza tu mawasiliano nao, na mwisho wa siku unaendelea kufocus na wale ambao unaona kabisa hawa watakusaidia katika malengo yako, katika maono yako, ili uweze kufika mbali zaidi. Jambo lingine ni kwamba sitisha uhusiano na baadhi ya watu. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye unahusiana naye atakusaidia. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kusitisha baadhi ya marafiki ambao unaona kabisa hawa hawana umuhimu sana. Lakini pia tambua kwamba sio kila mtu anaweza akawa rafiki yako. Sio kila mtu unaweza ukahusiana naye kuwa rafiki yako. Wengine watakuwa ni watu tu wa kawaida ambao utakuwa unaongea nao tu kawaida. Kwa hiyo sasa sitisha baadhi ya marafiki ili sasa uweze kufocus kwa watu wachache ambao watakusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako.